Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, yaqulu al-haqqu tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Fa asharat ilayhi qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Hii aya tulipita, lakini nimependa nirudie tena. Kuna vitu ambavyo tutavipata vya nyongeza kwa sababu tulikuwa tumepita labda mbio mbio kidogo, kwa hiyo tunairudia tena. Fa asharat ilayhi, Allah anazungumza akimzungumzia Maryam baada ya kuwa amekwisha jifungua mtoto wake kimeujiza, na mtoto mwenyewe ni Isa alayhi salam, ambaye alikuwa anayakini sasa kuwa atazungumza, kwa sababu tayari amekwishaona ile miujiza yote kule alikokuwa. Amemchukua, amekuja naye mpaka amefika naye kwa watu. Walipofika wakawa tayari wamekwisha anza kumsemesha, kumuuliza kadhia yake, na yeye aliambiwa aseme kwamba inni nadhartu lirrahmani sauma. Mariam aliambiwa tayari na Allah, amepitishiwa mwanawe, amelakiniwa amweleze maneno hayo. Wakikuuliza waambie inni nadhartu lirrahmani sauman, mimi nimenuia kwa ajili ya Allah kufunga. Falan ukallima alyawma insiya, sito mzungumzisha mtu leo. Sasa kwa kawaida amekuja na mambo mazito, mambo yenyewe ni mazito, halafu wewe umetuletea matatizo haya, mambo tusiyoyaelewa, halafu wewe utuambie husemeshi mtu. Tayari tuhuma wanayo kwamba ma kana abuki mraa sauin wa ma kanat ummuki baghia, babako hakuwa mtu mbaya wala mamako hakuwa mtu wa sherati. Sasa hayo kwa kuwa amekwisha waambia nimenuia kufunga mimi, fa asharat ilai, akaashiria kwa mtoto, yeye akiwa na yakini kwamba huyu ndiye atakayezungumza, sio mimi. Hii ni tuhuma imeelekezwa kwangu, kwa hiyo tuhuma hii sitoijibu mimi. Qalu, wakasema wale watu waliomzunguka, kaifa nukallim, vipi tumsemeshe, man kana, yule ambaye amekuwa fil mahdi, bado yuko kwenye kitanda kile cha utoto kile cha kuandaliwa, kimeitwa mahdi, yani kimeandaliwa kwa ajili ya mtoto. Maanake mtoto hawezi kujiandalia mwenyewe, sio? Kimeandaliwa swabia, kitanda cha mtoto. Hapa tumsemeshe vipi sisi? Yani kama wanajituhumu wenyewe, sisi yani tunaweza kumzungumzisha huyu? Kama unatufanya sisi hatuna akili sawa sawa, tumsemeshe huyu? Basi Nabii Isa alayhi salam alipoyasikia maneno yale, kama vile alipoyasikia kwamba anawaambia nyinyi sio mnisemeshe, sio kwamba nyinyi mnisemeshe, mimi ndiye nitakayesema, nyinyi msinisemeshe kama mimi nitasema mwenyewe, mimi nitazungumza hayo maneno. Na moja kwa moja akaanza kuzungumza. Qala, akasema inni Abdullah, mimi ni mja wa Allah. Inni Abdullah, mimi ni mja wa Allah. Ameitaja hiyo ya mwanzo abdu. Neno abdu lina maana mja, mtumwa. Yani imeondoa kabisa sifa ya kwamba nisije nikaitwa Mungu. Mimi ni mja, mtumwa, tena mtumwa wa Mungu mimi. Amezungumza hilo la kwanza kudhihirisha hali ya chini kabisa Halafu kumtukuza Allah kwa hali ya juu, mimi ni mtumwa wa Allah, ni mja niliyeumbwa na Allah. Kufuta kabisa ushirikina, yaani mtu atakayemshirikisha huko mbele, mimi nilishafuta. Wakristo wanajua kama Nabii Isa alizungumza akiwa mchanga, habari hizi wanazo, lakini ukiwauliza aliongea nini wakati alipokuwa mdogo, hayo aliongea nini hawatosema. Manake aliyosema ni haya, mimi ni mtumwa wa Allah, mja wa Allah. Sasa kama akishasema hivi, uungu uko wapi hapo? Umeelewa? Utoto wa Mungu, mwana wa Mungu uko wapi? Kuwa aliongea kweli. Nini alichoongea? Aliongea ndio haya, inni Abdullah. Kwa hiyo maana ya maneno haya ni kwamba kuzaliwa kwangu mimi kimeujiza hivi, kuwa hakuna baba, hakuzuii kuwa mimi nisiwe mja wa Allah. Lugha ya kwanza ilikuwa ni hiyo aliyozungumza Nabii Isa, kwamba manake mimi ni mtumwa, ni mja wa Allah. Msije mkaona kwamba kuzaliwa namna hii manake iondoe hiyo. Mungu ana vitu vyake anavyotaka kufanya. Mungu akitaka kufanya kitu hakuhitajiki hapo masafa wala zama wala vitu. Tumeona tukio la mwanzo, Nabii Yahya, Nabii Zakaria alayhi salam, ye kwake kulikuwa kuna matatizo, kuna mapungufu, sio? Zile ala si za kutegemewa, afya yake yeye si ya kutegemewa kupata mtoto, ya mke ndio kabisa kwamba si mzazi tangu mwanzo. Tukaona tukio lilivyokuwa, lakini amepatikana mtoto. Kwa hiyo maandalizi ya namna ile katika jamii yapo, lakini hawazinduki tu. Zakaria hivi alivyo na mkewe hivi alivyo, mtoto amezaliwa, ndivyo sivyo? Newa. Na Zakaria mwanga aliupata pale Mariamu alipomwambia inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab, hakika Allah anamruzuku anayetaka bila hesabu. Sasa Nabii Isa alayhi salam kitu cha kwanza alichokisema ni hicho, inni Abdullah. Cha pili, atani alkitabu. Maanake wasituke, hapa alipo huyu amepewa kitabu. Kitabu maanake tayari tangazo limeshatoka, amepewa talqini hiyo, aseme amelakiniwa, sema nimeshapewa kitabu. Maanake wakati ukifika tu kitabu ninacho. Hilo mlijue kabisa, mimi nimeshapewa kitabu. Ndivyo Mungu anavyofanya, sio kwamba akishasema kitu kimekuwa basi ni saa ile ile, ni wakati wake ukifika, sio? Wajaalani nabiyan, na ameshanifanya nabii, na hilo nalo walisikia kabisa. Subhanallah, la tatu tena mi nabii. Kwa hiyo sifa yoyote itakayoletwa ya kumtia dosari ameshaifuta pia. Amezaliwa bila baba, amekuwa hivi, sijui kitu gani kutatokea. Mi nabii, mimi tena nimeshafanywa nabii kuanzia sasa. Hizo zote zilikuwa kama Wakristo wakisema Nabii Isa amezungumza, maanake azungumze hayo maneno, hayo ndio yasemwe, ndio aliyosema Nabii Isa wakati mchanga. Wajaalani mubarakan aina ma kuntu, jingine, na amenifanya mimi mbarikiwa popote nitakapokuwa, popote nitakapokuwa nimebarikiwa. Wa ausani bisalati wazakati, na ameniamrisha Allah kuswali na kutoa zaka, madumtu hayya, muda wote nitakapokuwa niko hai. Wa barran biwalidati, jingine tena amenifanya Allah, amenifanya bwana wangu amenifanya barran, kuwa mtiifu, biwalidati, kwa mzazi wangu, kwa mama yangu, niwe mtiifu, mnyenyekevu, mwenye heshima. Kwa nani? Kwa mama yangu. Walam yajalni, wala hakunifanya mimi jabbaran, mwenye sifa za kibri, za ubabe, za kujitukuza. Allah hakunifanya hivyo kwa sababu mi nabii. Kwa hiyo sifa hizo hazipo kwa manabii. Sasa ewa, jabbaran asiya, kunifanya mimi mwenye kuasi, shakia, kwa ni muovu mwenye kuasi. Sifa hizo mimi sina. Sifa nilizo nazo ni sifa za unabii. Sifa za unabii kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ambavyo Allah alimzungumza, walau kunta fadhan ghalidha alqalbi, kama we Mtume ungekuwa kwa hawa watu Fadhan, mwenye mdomo mchafu, ghalidha alqalbi, moyo mgumu, lanfadhu min haulik, wangekukimbia hawa. Kwa hiyo na mimi Nabii Isa anasema, Nabii Isa, Mungu hakunifanya jabbaran, kuwa mimi niwe ni mbabe. Hapana, mwenye sifa za ujuu, sifa za kinabii, linul janib, kuwa mlaini kwa watu. Sawa sawa. Hata Nabii Musa alayhi salam na Haruna walipotumwa kwenda kwa Firauni ambaye ni mbabe, wakaambiwa faqula lahu qawlan layyina, zungumzeni naye maneno laini, maneno mazuri mepesi. Ndio sifa za manabii ziko hivyo, sawa sawa. Kwa hiyo Allah amenipa sifa hizo, ndizo sifa alizozungumza Isa ibn Maryam, bado ndo ametoka sasa hivi kuzaliwa. Kingine alichokisema, alisema wassalamu alayya, na amani imekuwa juu yangu, yauma wulidtu, siku hii niliyozaliwa. Amani, ametangaza amani, na kweli hawakuweza kufanya kitu. Manake hata pale baada ya kuitangaza pia hawakuweza baadaye kufanya chochote kisichokuwa amani. Amani namna gani? Mtu aliyeletwa kimiujiza miujiza namna hii na watu waliona tuhuma kali hivi, pengine ingewezekana mmoja au wawili maneno yakawa mazito kwa Mariamu na kujaribu hata kumpiga mama yake, sio? Na pengine hebu huyu mtoto gani mtakatuletea nyumbani hapa, wa vipi, pora pora, huyu hatufai kuwepo hapa, mtoto amezaliwa bila baba. Halikutokea hilo. Mungu amelilinda, halikutokea. Mamangu hakupigwa wala mimi sikufanywa chochote. Wassalamu alayya yauma wulidtu, amani imekuwa juu yangu siku niliyozaliwa. Ndio siku hiyo imekuwa amani, na ikawa amani kweli. Manake walichanganyikiwa, ikabidi wasikilize maneno, ikawa amani tu. Wa yauma amutu, na siku nitakayokufa, ameshatangaza itakuwa amani. Siku nitakayokufa, ametangaza siku ile aliyozaliwa, na siku nitakayokufa itakuwa amani. Maneno haya yanaondoa kabisa kusulubiwa. Lilikuwa hilo jambo haliwezekani, na ndio maana hata hao waliosema wamemsulubu walikuwa na mashaka makubwa sana, na ndio maana maandiko yaliyoko kwenye Biblia kuhusu kusulubiwa kwa Nabii Isa yanachanganya. Ukiyasoma yalivyokwenda hili na hili, kuna mtu amebebeshwa msalaba, mtu mwingine. Kwanza tukio lenyewe siku ya kukamatwa tu, kule kukamatwa kwenyewe, aliyekuwa ametoa maelekezo kwamba huyu mtu nitakuonyesheni yuko wapi, anaitwa Yuda, Yuda Iskariot. Yuda alikuwa anataka apate vipande vya dhahabu, akasema nitakupelekeni. Akawapeleka mpaka kwenye lile pango, humu atakuwa humu, si ndio hivyo? Yesu ndiye ametangulia kuingia. Alipoingia askari wako nje wanasubiri, sio? Nao wanakuja. Mara anatoka anasema hayumo, anasema hayumo, askari wanamkamata. Hiyo imedhihirishwa vizuri kwenye Qur'ani, walakin shubbiha lahum, lakini walifananishiwa. Walifananishiwa vipi? Yule anatoka anasema hayumo, sikumuona. Ah, hukumuona vipi? Kumuona wakati ndio wewe bwana. Wakati anatoka anasema sikumuona, hayumo, sura yake yeye haijui ikoje pale, mia kwa mia siye tena yule Yuda, hata nguo alizovaa hajui kama sizo, yeye hana habari. Yeye anajiona kwamba mimi nasema hayumo tu, lakini kumbe ametoka ni sura ya Nabii Isa. Sawa sawa, eh? Jamaa wakamkamata, twende wewe, usituletee ujinga hapa, twende huko, buruza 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 buruza. Sasa lakini wamemburuza mpaka wamemfikisha walikomfikisha, maanake asulubiwe asulubiwe asulubiwe, haya yapeleka. Lakini bado watu wanaulizana maswali kule, sijakuwa huyu sie, maanake Yuda yuko wapi sasa? Si lazima na Yuda atoke kule. Huyu amesema sasa sikumuona. Sasa Yuda yuko wapi? Yuda akipekuliwa pekuliwa haonekani. Lakini twende twende, peleka peleka, ikawa lazima ampeleke huyu kwa vyovyote tu. Ndio Mungu anavyotuambia walakin shubbiha lahum, walifananishiwa. Na ndio maana alipopelekwa yule bwana, hata amepandishwa juu ya msalaba, kwa maelezo yanayotoka kwamba amepandishwa, siye yule.
Na ndio maana ilipotokea kwamba na ndani ya Biblia yamo maandiko hayo, ikatokea kwamba lazima yule aondolewe tena kwenye kaburi, iwe amefufuka siku ya tatu, kwa sababu mzunguko utakapokwenda Yuda hayupo. Kuna watu watataka kuja kuona itakuwaje, isijekuwa watafukua tena kaburi wajue wamuone ndio Yuda yumo. Amefufuka, kapotezwa. Sasa kulipotangazwa amefufuka, maandiko yamejaa tele ndani ya Biblia yanayozungumza Yesu alikuwa akija kwa wanafunzi wake, akija tena anadai hata chakula, anakuja kuwadhihirishia wale, siye mimi yule aliyetungikwa. Umeelewa? Mimi siye yule, kwa sababu mtu aliyekufa baada ya kurudi tena duniani akiwa atakuja kwa mtindo ule kama unaojulikana wa mzimu au vipi au vipi, si ndio hivyo? Wa kirohoroho huwa hadai tena chakula cha duniani. Lakini Nabii Isa alikuwa akidai chakula, bali alimshika mwanafunzi wake mmoja mkono akamwambia, wewe hebu tia mkono hapa uone kama kuna alama ya msumari au nini. Hakuna. Kwa hiyo wanafunzi walipata yakini kwamba Yesu hakusulubiwa. Tuko vizuri? Hapa aya inasema wa yauma amutu, na siku nitakayokufa. Tutaiona habari ikoje. Wa yauma ub'athu hayya, na siku nitakayofufuliwa tena kuwa hai, pia ni amani vile vile. Hii amani ya siku nitakayofufuliwa kuwa hai pia tutakuja kuiona Qur'ani ilivyoitangaza vizuri. Wa yauma amutu, siku nitakayokufa, manake haitokuwa shida vile vile kwangu mimi. Ni hivyo kwamba walitaka kumsulubu lakini hawakumpata kumsulubu. Sawa? Kwa hiyo haijapatikana ile siku ya kufa ovyo ovyo, hakuna bado. Allah anaizungumza vipi hivi? Katika surati An-Nisa, mnaweza mkaifungua sura ya 4 An-Nisa aya ya 157. Surati An-Nisa aya ya 157 inasema hivi, ni sura ya 4 hiyo An-Nisa. Wa qawlihim, na kule kusema kwao hawa Mayahudi na Wakristo waliokuwa wako kipindi hicho, na kule kusema kwao inna qatalna almasiha. Mayahudi ndio walengwa wakubwa na Waromani waliokuwa ndio wanaotakiwa kutekeleza sheria ya kuua. Sasa wa qawlihim, na kule kusema kwao, aya 157, kule kusema kwao inna qatalna almasiha, hakika sisi tumemuua Masihi Isa ibn Maryam, Isa mtoto wa Maryam tumemuua, Rasulallahi, mtume wa Mwenyezi Mungu. Wanasema wao tumemuua. Mungu anarekodi, anasema kule kusema kwao wamemuua Isa mwana wa Maryam mtume wa Mwenyezi Mungu. Allah anasema wama qataluhu, wala hawakumuua, wama salabuhu, na wala hawakumsulubu pia. Sio kwamba labda hawakumuua tu, hata kumtungika pale msalabani haikutokea. Hawakumuua kule, kumpata, kumpiga panga, hata kumleta hapa msalabani pia kumsulubu halikupatikana hilo. Sasa ewa. Lakini lililojitokeza, shubbiha lahum, walifananishiwa. Sasa kitendawili cha kufananishiwa ni pale Yuda aliposema hayumo. Yuda pale alipotoka, yeye Yuda anasema hayumo humu ndani. Sasa hawa wanamkamata. Shubbiha lahum ni Yuda alipotoka, ametoka kwa sura, kwa sababu Yuda ndiye aliingia kusema yuko ndani, si ndio? Sasa anatoka, anakamatwa yeye, kukamatwa ndio Yesu, si ndio? Sasa Yuda yuko wapi? Kwa sababu Yuda aliahidiwa vipande vya dhahabu, hakuna tena story ya Yuda, imeishia pale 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 kuingia ndani, halafu story ya Yuda hakuna, hamna kabisa kwenye Biblia. Mwisho wapi nini? Baada ya pale imekwisha. Sasa kwa nini imekwisha namna hii story? Mtu ambaye alikuwa na miujiza mingi namna hii, alafu kukamatwa kwake kwa hakuna uyakini. Lazima kuwe hakuna uyakini. Kama vile alivyokuja amekuja hivi, basi na kupotea akapotea hivyo. Wao hawana cha kufanya, ni kwamba hayupo. Walakin shubbiha lahum, lakini wamefananishiwa.
Sawa sawa. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi, na kwa hakika wale waliotofautiana kuhusu yeye Nabii Isa kwamba tumempata, tumemuua au vipi, la fi shakkin minhu, wanashaka na jambo hilo la kuwa wamemkamata kweli, wamemuua, hilo wanashaka shaka nalo. Na shaka ni ile unapoona maandiko kule sasa hayatoi ule uwazi wa yule pale ameshikwa na Yuda akaishia hapa, huyo akachukuliwa akauawa, kesi imekwisha. Lakini maandiko huku linasema hivi, huku linasema hivi, kuja kufufuka kwake kukawa hivi, kukawa hivi. La fi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin, hawana, Allah anasema hawana kuhusu jambo hilo ujuzi wa kweli, illa tibaa dhanni, ila ni kufuata dhana dhana tu. Sasa kama wanafuata dhana, Allah anasema wama qataluhu yaqina, wala hawakumuua kwamba wana uyaqini wamemuua, yaqini hiyo hakuna, ilikuwa imebakia dhana dhana, atakuwa ndiye kweli au siye? Mbona Yuda hayupo? Kitendawili kimebakia hivi, mbona Yuda aliyekwenda kutupeleka hayupo, habari zake zimekwisha, mbona Yuda analalamika? Wama qataluhu yaqina. Yaqini sasa ni hii, bal rafa'ahu Allahu ilaihi, bali Allah alimnyanyua kwake, alimpandisha Allah, alimpandisha mbinguni. Wa kana Allahu, na amekuwa Allah azizan, ni mwenye kushinda jambo lake, akitaka liwe linakuwa, hakima, ni mwenye hekima, akilisogeza lichelewe au vipi, ni hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Isa hawakumuua yaqini kabisa kuwa wamemuua, hawana yaqini hiyo ya kumuua. Uyaqini ni kwamba hawakumuua, ma qataluhu wama salabuhu. Sawa sawa. Sikiliza jingine sasa. Allah akaendelea akasema hivi, wa in min ahli alkitab, na hakuna yoyote katika watu walio na kitabu, katika wale watu wa kitabu hakuna yoyote atakayekuwa amebaki duniani, illa la yu'minanna bihi, ila atakuja kumwamini kabla mautihi, kabla ya kufa kwake. Na hii ndio iliyoko duniani, Wakristo wote wanaamini kuwa Nabii Isa atarudi, si ndio hivyo? Tofauti ya Waislamu na wao ni moja tu, kwamba Waislamu wanasema hajafa, wao wanasema alikufa alafu akafufuka akaenda mbinguni na atarudi. Sasa Allah anaitangaza hivi, wa in min ahli alkitabi, bimaana ma min ahli alkitabi, hakuna yeyote katika watu wa kitabu illa la yu'minanna bihi, ila atakuja kumwamini Nabii Isa na ukweli atakaokuja nao, kabla mautihi, kabla ya kufa kwake, kwamba yeye si Mungu wala si mwana wa Mungu, bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na amerudi kweli. Watakaobakia duniani watakapomuona amerudi watamwamini. Allah anasema hivi. Wa yauma alqiyamati, na siku ya kiyama itakapofika, yakunu alaihim shahida, atakuwa juu yao wote ni mashahidi, ni shahidi yeye. Juu ya wale waliomsema muongo au waliomsemea uongo atakuwa shahidi juu yao, na juu ya wale waliomwamini kisawasawa atakuwa ni shahidi. Sawa sawa. Waliomsadikisha wamepata ushahidi mzuri, waliomkadhibisha shahidan alaihim, ni shahidi dhidi yao. Kwa hiyo Nabii Isa alayhi salam atarudi, na atakaporudi ndio itafika siku yake sasa afe, atakufa. Sawa sawa. Naam. Hapa imezungumzwa hivi, wa yauma alqiyamati yakunu alaihim shahida, na siku ya kiyama Nabii Isa atakuja kuwa shahidi juu yao. Manake shahidi juu yao itakuwa ni shahidi dhidi yao wale waliosema yeye ni Mungu au ni mwana wa Mungu. Utatoka ushahidi huu siku ya kiyama, Nabii Isa atatoa ushahidi. Sawa sawa. Sasa Allah ameusema hivi, utakuwa ushahidi, lakini umo ndani ya Qur'ani ushahidi atakaosema siku ya kiyama. Ufungueni nao kwa kuwa ni mrefu, fungueni Surat Al-Maida, sura ya 5 tu kutoka hiyo. Hiyo ni ya 4, fungueni ya 5. Aya 116. Aya 116. Umeona? Surat Al-Maida ni sura ya 5 hiyo. Aya 116. Tayari? Waambie ukurasa ngapi ili wenzako ipate kirahisi.
Hapa tukiambiwa siku ya Kiyama, ni sharti kwenye akili zetu tukumbuke kwamba Nabii Isa alisharudi duniani, sasa, na aliporudi duniani ikafika siku yake ya kufa na akafa. Sasa kufa kwake hapo hakuna tena kusulubiwa, ni kufa kwa amani. Sawa sawa, kifo cha kawaida. Atarudi duniani na akirudi alafu atakufa kama wengine. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala pale anaposema inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, mimi nitakufisha, manake nitaisogeza hiyo siku yako ya kufa na utakufa tu. Sawa sawa, kufa lazima ufe, sio kwamba sasa hivi nikikunyanyua hutokufa. Mutawafika, mimi ndiye nitakayesogeza siku yako na nitakufisha. Warafi'uka ilayya, na sasa hivi nitakunyanyua. Na alimnyanyua. Wa mutahiruka min alladhina kafaru, na nitakutakasa nikuepushe na hao waliokufuru. Ndivyo Allah alivyomfanya siku ile, anatafuta kuuawa, anatafutwa kuuawa. Sasa imefika siku ya Kiyama, imefika siku ya Kiyama na sisi tunazungumziwa kama vile na sisi tuko kwenye uwanja ule. Allah anasema hivi, wa idh qala Allah, waeleze mtume watu hawa, idh, wakati ule, qala Allah, atakapokuwa amesema Allah. Manake Allah siku hiyo atasema. Sasa anazungumza kabisa, qala, ameshasema. Manake siku ile ambayo atakuwa amesema hivi. Sasa amesema nini? Ya Isa, anamuita Isa, ya Isa ibn Maryam, Isa mwana wa Maryam, a anta qulta linnas, hivi wewe uliwaambia watu duniani, ittakhidhuni, nifanyeni mimi, wa ummia, na mama yangu, ilahaini, mtufanye ni waabudiwa sote wawili, min duni llahi, mumwache Allah. Kwa sababu iko ibada hiyo, wako watu wanamwabudu Nabii Isa, wako watu wanamwabudu na Maria pia. Kuna na ibada ya Maria, sawa, ipo. Sasa Allah atakuja muuliza siku ya Kiyama. Haya ni maneno, ndio maana tunatakiwa tuambiane kwa upole, tuambie kama tulivyoambiwa na Allah, ya ahlal kitab ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Ndio nyi watu mlio na kitabu, watu mnaofuata kitabu hiki, watu wa kitabu, njooni tuongee lile ambalo liko sawa kati yetu na nyinyi. Jambo gani liko sawa kwenu na kwetu? Alla naabuda illa Allah, asiabudiwe ila Allah. Hata Nabii Isa kaamrisha hivyo, liko hilo kwenu na kwetu. Wala nushrika bihi shay'a, tusimshirikishe Allah na chochote. Biblia imejaa vitu kama hivyo vinavyozungumza kuepuka ushirikina. Msinifanyie sanamu ya kuchonga ya sura yoyote, ya kitu cha nchi kavu, cha baharini, yani cha kila namna, msinifanyie. Bwana Mungu wenu ni Bwana mwenye wivu sana. Sasa sanamu za kuchonga ziko mpaka kwenye sehemu za ibada, inapingana na maandiko. Kwa hiyo njooni tuongee lililo sawa kati yetu na nyinyi, tusimfanyie Allah mshirika. Wala yattakhidha ba'duna ba'dhan arbaba min dunillah, wala wasiwafanye baadhi yetu kuwafanya baadhi nyingine kwamba ni watakatifu, mabwana watakatifu kinyume cha Allah, kwamba wao sheria zao wakipanga sheria haziulizwi. Hakuna habari hiyo. Nabii Isa alisema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, jifunzeni kutoka kwangu mimi. Mbona mnapokea kutoka kwa watu wengine vipi? Ndivyo sivyo? Naam. Kwa hiyo siku ile Allah atamuuliza Nabii Isa, wala sio kama ni tuhuma hiyo. Hiyo ndio maana yake, ndio wa yauma ub'athu hayya, na siku nitakaofufuliwa kuwa hai nitakuwa amani. Kwa sababu Nabii Isa akishaulizwa vitu hivi, atakapovizungumza mbele ya umma, si maana yake yeye ndio yuko amani safi kabisa. Hakuulizwa nabii yoyote vitu kama hivi. Ni kwa nini hakuulizwa? Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma zake alivyomtangazia, na utafufuliwa kwa amani kabisa. Tuhuma zote ulizobandikwa, wewe ni Mungu na mama yako ni Mungu, lakini wewe ulishazungumza tangu ni mdogo, na siku ya Kiyama utakuja kuzungumza hivi. Sawa sawa? Naam. A anta qulta linnasi, Allah anamuuliza, hivi wewe uliwaambia watu ittakhidhuni, nifanyeni mimi wa ummia na mama yangu ilahaini, waabudiwa sote wawili, min duni llahi, kinyume na Allah, uliwaambia? Qala, atasema wakati huo Nabii Isa, Subhanak, utakatifu ni wako. Subhana, subhana manake ni utakatifu wa hali ya juu wa Allah uliomtakasa na kila sifa ya upungufu kwenye dhati yake mwenyewe, kwenye matendo yake na kila kitu chake alivyo mwenyewe, na katika sifa zake na katika matendo yake hakuna mapungufu. Ndio maana Allah anaposema subhana, yani neno kubwa mno, utukufu mkubwa, anatukumbusha sisi, na sisi tunatakiwa tuseme hivyo. Yani Allah subhanahu, sifa hii ni yake ya ukamilifu, haina upungufu tangu azal, huko nyuma, kabla hajaumba chochote, hana upungufu, amekamilika. Na mpaka alipoumba akawaambia viumbe sabbih, si ndio? Akatuambia sabbaha lillahi ma fi samawati wal ard, vimemtukuza Allah, vimemsifu vilivyoko mbinguni, kumsifu Allah vyote vilivyoko mbinguni na ardhini. Je, alipoviumba vikamtukuza alafu basi? Hapana, akaendelea yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, vinaendelea kumsifu Allah na kumtukuza kwa sifa hii ya ukamilifu vilivyoko mbinguni na ardhini. Ala, tumebakia mimi na wewe, na sisi tukaambiwa sabbih isma rabbikal a'la, na wewe pia mtukuze Bwana wako, jina la Bwana wako aliye wa juu sana. Si unaona? Sasa subhanahu, kwa sababu yeye sifa yake iko kamili kamili kamili. Maana yake inaposemwa hivi, kama vile unaambiwa linaposemwa jambo la Allah kufanya, usianze wewe kufikiria muda, masafa, umbali hivi, usiufikirie. Ukishasikia Allah amefanya, achana na fikra hizo za muda, masafa, uzee, ujana, baba, mama, achana na hizo. Kwani Yesu ndiye aliyewaambia moto kuwa baridi ukawa baridi? Moto kazi yake sikuunguza. Maji kazi yake yalivyo, si yako liquid, sio? Alipotaka kuyafanya yagande, si aliganda pale pale. Alafu watu wengine walipoingia akayafanya yawe liquid tena vile vile, akawazamisha, si ndio? Ukishasikia subhana, acha we fikra za lakini ilikuwaje, achana na hiyo, kwa sababu kitu chochote kufanywa, masuala ya masafa na nguvu na nini, inategemea aliyefanya ni nani. Hebu nikupe mfano mdogo tu wa haya masafa. Sisimizi kutoka hapa mwanzo wa meza mpaka hapa, nafikiri utaangalia dakika zako, si ndio? Utatizama dakika amechukua muda gani hapa. Lakini kama ungemwekea wewe kijiti akakipanda tu ukamweka huko, si angekuwa ameshafika saa hiyo hiyo? Ingekuwa kuna dakika hapo, kwa sababu wewe uliyefanya sio sisimizi. Sawa, umeelewa vizuri? Inategemea ni nani aliyefanya. Sisimizi akitembea yeye hapa mpaka hapa, utaangalia dakika ametumia dakika ngapi? 2, 3. Lakini ulimwekea kijiti wewe, alafu ukasema sasa tazama saa. Chap, pap, amefika hajafika? Ewa, kwa sababu sasa aliyotembea hapa sio sisimizi, ni wewe ndio ulimpeleka. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema subhanalladhi asra biabdihi, sifa za ukamilifu ni zake Allah aliyempeleka mja wake minal masjidil haram, kutoka msikiti mtukufu wa Maka ila almasjidil aqsa, mpaka msikiti tena akamtoa hapo, alafu mpaka mbinguni. Sasa ukianza kufikiria lakini masafa ya kutoka huku mpaka huku, Mtume hakusema nimekwenda mwenyewe. Hakusema nimekwenda mimi. Allah ndiye anasema yeye ndiye alimpeleka. Mmenipata vizuri? Ukianza kuifikiria mbingu mpaka ardhi ukubwa wake, ni kweli kichwa kinaweza kukapasuka kutoka ardhini mpaka mbinguni halafu kurudi. Allah anasema mimi ndiye nilimpeleka. Nimekuletea mfano wa sisimizi, umeupata vizuri, umekaa vizuri. Sisimizi umeonaje ulivyomtoa hapa na kumpeleka hapa? Kama angekuwa anatembea mwenyewe ingekuwa utizame dakika ndio unaangalia masafa kwa sisimizi, lakini kwa wewe pale unaangalia ni sekunde chap yuko huku, si ndio? Sasa Allah ndio ondolea mbali, walillahi almathalul a'la. Allah ndio mfano wake ni wa juu. Anasema mimi ndiye nimempeleka kutoka huku mpaka huku. Sasa unataka kuangalia ule umbali. Umbali kwa nani? Kwako wewe, sio kwa Mungu. Huyu Mungu huyu tunapoisoma sura hii ndiye alimfanya Zakaria akazaa wakati amechoka mwili na mke wake hazai, akazaa. Ndiye alimfanya Maryam Akapata mtoto hakuna baba, si ndio? Akamfanya Nabii Isa akazungumza. Ndio huyo Nabii Isa anatangaza unabii, alafu watu wetu wanaangalia, lakini amezungumzaje akiwa mdogo? Nabii Isa anasema amemtia mtu roho. Kuna binadamu aliweza kumtia mtu roho eti kwa sababu amemfufua Lazaro? Nabii Isa alipomfufua Lazaro hakusema mimi nimemfufua. Alisema hivi, Baba, najua kuwa wewe unanisikia, na mimi nilijua siku zote wewe unanisikia. Nimeyafanya haya ili wajue kuwa wewe ndiwe uliyenituma. Kwa hiyo sio yeye ametumwa afanye vile. Sawa sawa. Aliposema maneno yale ndo akasema Lazaro toka kwenye kaburi. Lazaro akatoka. Mungu ndiye aliyefanya. Tuko vizuri eh? Kwa hiyo Mungu anaposema subhana, sifa za ukamilifu ni zake. We ondoa sasa kufikiria masafa, kufikiria sijui kuna kitu gani, kufikiria itakuwaje. Mfikirie mfanyaji ni Allah. Sasa Nabii Isa akasema hivi, qala, akasema siku ya Kiyama atasema subhanak, utukufu na ukamilifu wa sifa ni wako Allah. Ma yakunu li, haiwezekani kwangu mimi wala haistahiki kwangu mimi, an aqula, kuwa niseme, ma laisa li bihaqi, ndio eh? Jambo ambalo sio haki kwangu, au ma laisa bihaqi, ma laisa li bihaqi, jambo ambalo sio haki kwangu. In kuntu qultuhu, kama nilisema hivyo, ya Rabbi. Angalia anavyorudisha maneno kwa heshima. In kuntu qultuhu, kama niliyasema hayo, faqad alimtahu, kwa vyovyote wewe umejua tu. Manake hapa unaponiuliza wewe unaniuliza tu ili hao washuhudie. Kama mimi nilisema wewe ungekuwa umeshajua, lakini mpaka unaniuliza ni wewe unataka hao wasikie. In kuntu qultuhu, kama nilikuwa nimesema, faqad alimtahu, wewe umeshajua. Kwa nini? Ta'lamu ma fi nafsi, kwa sababu wewe unajua yaliyomo ndani yangu. Wala a'lamu ma fi nafsik, wala mimi sijui yaliyoko ndani yako. Subhanallah. Nabii Isa anasema hivyo. Hakuna ushirika kati ya Mungu na yeye. La ndani ya nafsi yangu wewe unalijua, lakini la kwako wewe ndani mimi silijui. Tuko vizuri eh? Haya ndio maneno anayosema Nabii Isa na atayasema siku ya Kiyama hayo, na ameyazungumza kwa adabu na heshima. Kama mimi niliwaambia watu waniabudu, basi wewe Allah ungekuwa umejua, ila mbona unaniuliza? Maanake unaniuliza unataka hawa wasikie, na mimi nasema hapa wanisikie. Tuko vizuri eh? Kwa sababu wewe unajua ya ndani ya nafsi yangu. Sasa unaniulizia nini na unajua? Mimi ndio sijui ya ndani yako, lakini najua umeniuliza hivi ili hawa watu wanisikie. Na hapo sio wasikie wale tu, hapo ni mashhadi yaumin adhim, mkusanyiko wa siku ile kubwa. Na Mungu ameifanya kusudi. Kwa nini? Mkusanyiko wa duniani sio mzuri. Mkusanyiko wa duniani wanaoshuhudia ni watu wa kipindi hicho, watu wa baadaye huwa hawakuona, si ndio? Kama mtu anapewa tuhuma au kujijibu au kuulizwa, watu watakuwa wamesikia ni wale wale wa siku ile. Kuna watu wengine watazaliwa watakuwa hawapo, lakini mashhadi yaumin adhim, kuna mtu wa kwanza mpaka wa mwisho, wote wanasikia. Wanamsikia Nabii Isa anasema in kuntu qultuhu faqad alimtahu, kama mimi niliyasema haya ya Rabbi, wewe uliyajua. Kwa nini? Taalamu ma fi nafsi, kwa sababu wewe unajua yaliyoko ndani yangu, wala alamu ma fi nafsik, wala mimi sijui yaliyoko ndani yako. Innaka, hakika wewe, halafu akarudia anta, wewe peke yako, allamul ghuyub, ndiye ujuae mambo yaliyojificha. Ilikuwa inatosha innaka, wewe, hakika wewe, lakini akaongeza anta, wewe, manake wewe peke yako, allamul ghuyub, ndiye ujuae mambo yaliyojificha, mimi sijui. Nabii Isa ameondoa ushirika ambao watu wamemshirikisha. Sawa sawa. Akaendelea kujisafisha Nabii Isa. Ma qultu lahum, yani ninaposema akaendelea, kama vile na sisi tumeshahudhurishwa kwenye uwanja siku ya Kiyama. Sawa sawa, tunamuona pale anasema. Hii picha tunaoletewa ni sisi tuko pale. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameihudhurisha kama vile tunaangalia sinema.
Ma qultu lahum, Nabii Isa anasema ma qultu lahum, sikuwaambia hawa watu mimi, illa, isipokuwa ma amartani bihi, yale ulioniamrisha, yale yote ulionifunulia ukaniamrisha, ndio niliowaambia mimi hao. Tena si hivyo tu, akayabaini maneno yenyewe, ani'budu llaha, niliwaambia ani'budu llaha, mwabuduni Allah, rabbi, bwana wangu, wa rabbakum, na bwana wenu. Maneno hayo yamo ndani ya Biblia hivyo hivyo. Tena anazungumza umwabudu yeye peke yake kwa nguvu zako zote, umpende yeye kwa nguvu zako zote, kwa akili yako yote kabisa, peke yake huyo. Hiyo ndio amri kubwa aliyoizungumza, ani'budu llaha rabbi wa rabbakum, mwabudu Allah bwana wangu na bwana wenu. Wa kunta, na ulikuwa wewe kipindi chote hicho mkisema maneno yao hayo, alaihim, juu yao, shahidan, ulikuwa ya Rabbi ni shahidi. Naam. Wa kuntu alaihim shahida, na nilikuwa mimi ni shahidi, ma dumtu fihim, wa kuntu alaihim shahida. Nabii Isa anasema na mimi nilikuwa ni shahidi, ma dumtu fihim, muda wote niliokuwa niko nao watu, nimewaamrisha hizo na ninaziangalia kipindi chote niko nao na naamrisha na naangalia niko. Falamma tawaffaitani, pindi uliponiondoa ukaisogeza siku yangu ya kufa, ikawa siko nao tena. Kunta anta raqiba alaihim, wewe ndio ukawa mkaguzi juu yao. Mi ushaniondoa, umenipandisha, ndio tawaffaitani. Falamma tawaffaitani bimaana wafaita ajali, ulipoisogeza siku yangu ya kufa. Ni ile siku watu wameingia pale kumtafuta kwenye pango, akapandishwa juu. Sawa sawa, hayupo tena duniani. Kunta anta raqiba alaihim, wewe ndio ukawa sasa ndio mkaguzi wao, ukawakagua, mimi sipo tena mpaka nimekuja kurudi tena. Niliporudi watu wote waliokuwa hawajaniamini wakaniamini. Sawa sawa. Kunta anta raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid, na wewe juu ya kila kitu ni shahidi. Hii yote ninazungumza mimi hapa ni mambo ya Rabbi, wewe unayajua. Umeniuliza ili hawa watu hawa wasikie kutoka kwangu. Manake kuna watu wanasema mimi nikishamwamini yeye kuwa ndio mwokozi wangu na Mungu wangu, basi kesi imekwisha. Nasema hivi ndio maana umeniuliza. Kuna wengine wanasema vizuri, wanasema Yesu ni njia. Ile njia tu sasa namna ya kuiendea ndio hapo wanaiacha. Njia manake ni nabii akupe mwongozo wa kwenda kwa Mungu. Yaani pazuri kabisa, unasema huyu amekaribia kuelewa huyu. Lakini alafu anakwenda pa anapinda. Huyu ni njia kweli, kwa sababu kama ilikuwa hukuipata njia ya kwenda kwa Allah, huyu atakuelekeza, atakwambia muabudu yeye, sio mimi. Umeelewa? Ndio njia hiyo ya kwenda. Na manabii wote ni njia ya kwenda kwa Mungu. Njia kwa maana gani? Wanakupa mwongozo, pita hivi. Sawa sawa, eh? Mwisho wa maneno Nabii Isa anasema hivi, in tuadhibhum, e Bwana wangu, kama utawaadhibu, fa innahum ibaduka, kwa hakika hawa ni waja wako mwenyewe. Kama utawaadhibu hawa ni wa kwako, ni khiari yako. Hapo maneno hayo yalikuwa yana maana gani hayo? Maneno hayo maana yake ni kwamba aliyeweka tegemeo la kwamba Nabii Isa atamtetea kwa vyovyote, maneno yake ya mwisho Nabii Isa anasema hivi, kama utawaadhibu kwa makosa yao hawa, fa innahum ibaduk, hawa ni waja wako, fanya unavyotaka. Wa in taghfir lahum, na kama utawasamehe pia iko juu yako, fa innaka antal azizul hakim, wewe ndiye mwenye kushinda jambo lako, ukitakaliwe linakuwa hivyo hivyo, una nguvu wewe, ni mshindi. Manake sina langu mimi hapa, hawa ni waja wako, ukiwasamehe Umewasamehe. Na ukiamua kuadhibu ni wa kwako. Anta al-aziz, wewe ndiye mshindi, al-hakim, mwenye hekima. Allah baada ya kumsikia Nabii Isa maneno hayo, qala, atasema Allah, Allah. Qala Allahu, atasema Allah wakati huo, hadha yaum, hii ni siku ambayo yanfa'u sadiqina sidquhum, utawafaa wa kweli ukweli wao. Nabii Isa hapo ni mkweli, si mkweli? Mkweli, unamfaa ukweli wake. Na wale ambao walimuona Nabii Isa ni mkweli na wakamsikiliza vizuri duniani, nao utawafaa ukweli wao. Wale ambao walimchukulia chukulia poa tu wakafanya chochote wanachotaka wao, hapo ukweli haupo, maneno yao hayatowafaa. Hadha yaumu, hii ni siku ambayo yanfa'u sadiqina sidquhum, utawafaa wa kweli ukweli wao. Vipi? Lahum jannatun, yatakuwa ni ya kwao mabustani, mashamba, pepo. Tajri min tahtiha al-anhar, inapita chini ya pepo hizo, chini ya mashamba hayo mito. Khalidina fiha, watakaa huko abada, milele. Tena radhiyallahu anhum, Allah amewaridhia, atakuwa amewaridhia wakiingia humo. Waradhu anhu, nao watakuwa wamemridhia Allah. Yani wameridhika kabisa, wanasema ya Rabbi, sisi hapa usitupeleke popote, ulichotupa kimetosha. Wanaambiwa ngojeni bwana, dhalika alfawzu alazim, hiyo ndio siku ya kufaulu. Kufaulu namna gani? Subirini kidogo. Wanasubiri, wakisubiri wanaletewa kondoo fulani. Yule kondoo akija, sio kondoo, ni mauti yameletwa kwa sura ya kondoo. Lakini kwa kuwa watu wote walikwisha onja mauti, wakiona wanasema haya mauti. Hawasemi kondoo. Wanaulizwa waumini waliomkubali Nabii Isa vizuri na wengine wote ambao tayari ni watu wa kwenda peponi, wanaulizwa, mnamjua huyu? Ndiyo. Nani huyu? Huyu ni mauti ya Rabbi. Kwa sababu kila mmoja alishaonja mauti, akimuona mauti, aha, huyu ni mauti, sawa sawa. Wanaulizwa na watu waliokwisha hukumiwa kwenda motoni, mnamjua huyu? Wanaambiwa ndiyo. Huyu ni nani? Huyu ni mauti huyu. Ulishamuona? Ndiyo, alishakuja kwangu, nilimuonja. Sasa huyu mauti leo tunamuua yeye. Mauti anauawa yeye. Ye mauti amekufa. Akishakufa mauti manake hakuna tena nini? Hakuna kufa tena. Ndio hapo ni kufaulu moja kwa moja, mauti basi. Sasa mtu jamani, haya maisha ya dunia mafupi hivi, halafu kule mauti yawe basi, hawa tunacheza cheza tu hivi. Vitabu viko wazi, kwa nini twende motoni? Tusifanye utani, tuambiane maneno vizuri kwa taratibu, kwa ukweli. Mtu akiona anatatizika, maandiko yamekaa vibaya baya au vipi, hayaelewi yeye, aulize, asifanye utani. Kwetu sote Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa sababu nao watu wana vitabu. Umeliona andiko hapo, mbona limekaa hapa? Hili mbona limekaa fumbo? Fumbo hili mbona halieleweki? Usiambiwe hilo linataka Roho Mtakatifu, uishi hapo hapo. Hili nilipokuwa mdogo nilikuwa nalielewa, nimekuwa mkubwa ndio limenichanganya. Wakati mtoto bado ni mdogo, fumbo hilo analifumbua kwa sababu ana akili sio ya kupandikizwa. Akishakuwa mkubwa tu anapandikizwa. Unajua kuna wakati mtu na akili yake kubwa, lakini amebeba tu fikra nyingine za kuchukua. Ngoja nikwambie, kuna zile akili za kuzaliwa, hizo hukubali. Na ndio maana ushahidi ukiwa wa mtoto wakati mwingine, sio wakati mwingine, akiwa ameutoa kwa kuthibitisha, ushahidi wa mtoto ni hatari sana. Hajui kupandikiziwa yeye. Hata akipitishiwa jambazi na akipitishiwa, kama alimuona yeye yuko nyuma ya kioo ambacho haonekani, akipitishiwa watu wamestuka, watu wanasema huyu ndiye. Akipitishiwa mtu mwingine anaangalia, hakuna wasiwasi. Akipitishiwa huyu ndiye alimtisha huyu. Umeona? Huu ni ushahidi tosha huu. Kila akipitishwa huyo kwa namna yote, akirudishwa tena, akipita watu wanamwangalia kwenye uso wake. Wakimwangalia uso wake, huyu vipi? Huyu alikuja nyumbani huyu. Nyuma ya kioo yule bwana haoni kinachotokea, watu wanamwangalia mtoto akipitishwa. Alikuja nyumbani. Akipitishwa huyu mwingine. Huyu. Akipitishwa.
Huyu. Muona kazi yake? Sasa angalia ushahidi wa mtoto. Kama anafundishwa chekechea, tumezijaribu hizo. Wakati watoto wadogo wakiwa bado wadogo kabisa, wakifundishwa hesabu 1 jumlisha 1 jumlisha 1, si tatu hizo? Ye huwa hapati shida. Ye alifundishwa formula yake ni kuweka kifuniko cha soda. Anachukua kifuniko cha pili, cha tatu. Baada ya pale ndo anahesabu. Anahesabu vifuniko vyake, hataki habari ya maneno yako. 1, 2, 3. Anajaza, kesi imekwisha. Sawa? Atakwenda na hesabu hii kabisa huyu, lakini akishafika pengine ameshafika form 3 sasa. Ile ile moja jumlisha moja. Ngoja nikuwekee vizuri. Ile ile moja tena, si ulimwekea moja akahesabu tatu. Pale ukimwandikia baba ataiona baba, na hapa mwandikie mwana, na hapa mwandikie roho. Yeye atakachokifanya atachukua kifuniko cha soda. Moja, moja, moja. Akijumlisha tatu. Atakuwa amepatia hajapatia? Ila huyu huyu sasa ameshafika form 3. Ile moja jumlisha moja jumlisha moja atapata ni tatu. Ukishaiweka tu baba, mwana, roho, hii lazima itakuwa moja. Lazima iwe moja. Akwambia hilo ni fumbo takatifu, libakie hivyo hivyo. Sisemi kwa maana yote mbaya, nazungumza kwa maana nzuri. Tukae wakati huo huo tukiangalia maandiko vizuri, na wakati huo tuna akili tulizopewa za kuzaliwa, huwa zinadadisi. Zile akili zinadadisi. Kwa nini hapa ikiwa moja na moja na moja zimekuwa tatu? Hapa hapa tukishaweka hivi na hivi na hivi, hii sio hii tena, atakwambia hii sio hii, hii ni fumbo maalum takatifu. Haya. Mimi nasema kwa maelezo haya Nabii Isa iko haja sana kuangalia. Allah akasema dhalika Isa ibn Maryam kwenye surat Maryam. Kwa wasifu huu dhalika Isa ibn Maryam. Huyo mwenye wasifu huo ndio Isa mwana wa Maryam. Qaula alhaq, hiyo ndio kauli ya haki iliyotoka kwa Allah ambaye niye haki. Alladhi, ambayo kauli hiyo, fihi, ndani yake kauli hiyo, yamtarun, na kuhusu yeye Nabii Isa kauli hiyo yamtarun, wanashaka nayo, wanajadiliana sana kwenye hii wasifu huu wa kauli hii ya Nabii Isa kwa wasifu huu yamtarun, wana mashaka nayo sana mpaka wanaingiza mjadala mwingi kuhusu kauli hii. Kwenye Surat Al-Mu'minun Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza kitu kimoja, msitafute. Aya 91 anasema mattakhadha Allahu min waladin, Allah hakujifanyia mtoto. Hakujifanyia mtoto kwa sababu sio wasifu wake. Kujifanyia mtoto ni sifa za kipungufu. Binadamu kupata mtoto ndio inaonekana kama ni ukamilifu kwake binadamu, lakini mpaka anakuwa na sifa ya kutaka mtoto kwa sababu yeye ni mtu wa dunia dunia, na anajua ataiondoka dunia, sawa? Ila anatamani hata akiondoka kuwe kuna kumbukumbu zake, bado anaona kama nitatajwa mimi kwa sababu watoto wangu wapo. Mungu sio wa hivyo. Mattakhadha Allahu min walad, hakujifanyia Allah mtoto. Wama kana ma'ahu min ilahin, wala hakuweko muabudiwa pamoja na yeye. Yani hakuna Mungu tena mwingine awe yuko pamoja na yeye shirika. Akatoa fumbo hapo la kutumia akili, akasema hivi, idhan, kama angekuwa yupo, la dhahaba kullu ilahin bima khalaq, angekwenda siku moja kuchukua, angechukua kullu ilahin, kila yule Mungu yule mwabudiwa yule, bima khalaq, angechukua chake alichoumba. Wasingekubali. Kuna siku tungesema bwana, basi kila mmoja achukue mamlaka yake. Kwani hatuoni watu wanavyopenda utawala? Kenya ina rais wake, Tanzania ina rais wake, Uganda ina rais wake. Umo umo ndani ya Kenya watu watataka wengine wagawanyike, Tanzania itataka wagawanyike, na wengine watataka wagawanyike. Basi tu haviwezekani. Lakini vikiwezekana utasikia bwana, na si jimbo letu tuchukue peke yetu. Ndio binadamu walivyo. Sasa kama waabudiwa wangekuwa ni hivyo, miungu ingekuwa zaidi ya mmoja, la dhahaba kullu ilahin bima khalaq. Siku moja angechukua kila yule aliyeumba cha kwake, yule kila bwana, mbona mnamwabudu huyu sana? Mimi mbona mniabudu mimi nachelewa? Basi na mimi nina vitu vyangu nimeumba bwana, nachukua vya kwangu, na mimi nataka niabudiwe kama vile. Naelewa? Ingekuwa hivyo.
Kama ingekuwa katika mbingu na ardhi kuna mwabudiwa, kuna waabudiwa zaidi ya Allah, zingeharibika mbingu na ardhi. Maanake siku moja wangejikuta kwali sikubali, pigana tu, mbingu zimevurugika, ardhi zimevurugika. Lau kana fihima alihatun illa Allah la fasadata, zingevurugika, zingeharibika. Kwa hiyo tuwe makini kidogo kwenye hili, tusije tukasahau kauli hii ambayo ni kauli ya haki Allah anaisema, na tukumbushane na lengo watu wote wajue. Ikiwa mtu anataka kupotea basi awe mpotea kwa utashi wake, lakini kama alikuwa hajui angalau aweze kufahamishwa ajue. Allah atujalie kuwa ni wenye kusikia na kufuata yaliyo mazuri. Kama kuna swali katika haya tuliyopitia pale tuliposimamia wiki iliyopita. Dhalika Isa ibn Maryam, huyo ndio Isa mwana wa Maryam. Qaula alhaqi, na hii ndio kauli ya haki, alladhi, ambayo fihi yamtarun, wao wanazozania katika kauli hii, kuwa yeye wakaifanya kwamba wakamfanya Nabii Isa, wengine kumfanya ni Mungu na wengine kumfanya ni mshirika. Allah anasema ma kana lillahi, haiwi kwa Allah an yattakhidha min waladin, kuwa ajifanyie mtoto. Subhana, Allah ni mwenye kusifika kwa sifa za ukamilifu, kama vile ambavyo tumechambua sifa zake za ukamilifu. Subhana, amesifika katika sifa zake zote, sifika kabisa, ndio dhati yake na sifa zake, na viumbe wakamsifu tangu walipoumbwa na wanaendelea kumsifu, na tumeamrishwa sote tumsifu kwa sifa za ukamilifu. Yarhamukallah. Idha qadha amran, pindi anapohukumu jambo Allah kwa ujumla kwa sifa zake za ukamilifu. Idha qadha amran, pindi anapolihukumu jambo, anapoliamua jambo, fa innama, kwa hakika si vingine, yaqulu lahu, husema kuliambia jambo hilo, kun, kuwa, fayakunu, basi linakuwa. Kama tulivyokumbushana siku iliyopita kwamba hii ni ya kutusogezea tu kwenye akili kwamba anapolihukumu jambo, anapotaka jambo liwe, huliambia kuwa. Lakini inaposema huliambia, tayari lipo. Huliambia jambo hilo kuwa, manake kuwa hii ili liwe ni katika kuona kwetu sisi, wakati ule wa kufika umefika liwe ndio, lakini kuwepo lilikuwa tayari ameshalifanya siku nyingi mbele ya Allah lipo. Sawa sawa, eh? Mpaka kusema fa innama yaqulu lahu, huliambia jambo hilo, kwake yeye lipo. Kun, kuwa, manake sasa kwenu nyinyi ndio mnaliona ili linakuwa, fayakunu linakuwa. Wa inna Allaha rabbi, Nabii Isa akasema wa inna Allaha rabbi, na kwa hakika Allah ndiye bwana wangu, wa rabbukum, na bwana wenu, fa'buduhu, basi muabuduni yeye. Hadha siratun mustaqim, hii ndiyo njia iliyonyooka, njia fupi kabisa ni hii, msihangaike mkazunguka hivi. Siratun mustaqim, njia iliyonyooka ni hii ya kwenda kwa Bwana, bwana wenu na bwana wangu. Hadha siratun mustaqim, muabuduni yeye. Allah anasema fakhtalafa alahzab min bainihim, yakatofautiana makundi sasa, yakagawanyika makundi tofauti tofauti, min bainihim, kati yao wenyewe sio kwa maadui, wale wapenzi wenyewe wa Nabii Isa wanaodai mapenzi wakatofautiana. Wengine wakasema ni mtoto wa Mungu, wengine wakasema ni Mungu, wengine wakasema ni mshirika tu, wengine wakasema mtoto tu wa kuzaliwa bila baba. Ala, wakatofautiana min bainihim, kati yao wenyewe wakatofautiana. Hivi maelezo yaliyokuja vizuri namna hii ya Nabii Isa mpaka kwenye vitabu vilivyotangulia kwa uzuri wake, kuna sababu ya kutofautiana watu? Fawailun, basi ole, adhabu itakuwa lilladhina, kwa wale ambao kafaru, waliokufuru haki, wakaiendea kinyume haki, wakampinga Nabii Isa na ujumbe wote aliokuja nao vizuri. Ole wao wale waliokufuru, min mashhadi yaumin, kwenye siku ile Mkusanyiko wa siku ile unaoshuhudia, yaumin adhim, siku kubwa. Mkusanyiko wenyewe wa siku kubwa, na mkusanyiko wenyewe ni mkubwa wa watu watangua mwanzo mpaka wa mwisho. Unajua kuna wakati mtu akiwa anaadhibiwa anaweza akawa anaivumilia adhabu akiwa yuko peke yake, ni yeye tu, akaonyesha kidogo uvumilivu, lakini anaadhibiwa, alafu kuna watu waliokuwa wakimwona yeye ni mkubwa, anaadhibiwa mbele yao. Hii adhabu inakuwa kubwa sana. Sawa? Mtu alikuwa anaonekana yeye ndio kiongozi, ndio mtawala, ndio mwenye nguvu, alafu anaadhibiwa mbele ya watu wadogo wadogo kwake. Mtihani mkubwa sana. Sasa adhabu siku hiyo mbele ya watu wote wanashuhudia, hata huyo, hata huyo. Min mashhadi yaumin adhim. Asmi' bihim, ni usikiaji ulioje kwao siku hiyo. Wa absir, na uonaji ulioje, wanaona kweli siku hiyo. Yauma yaatuna, na siku watakaotujia watu siku hiyo, watakuwa wanasikia sana na wanaona sana. Lakini dhalimuna alyawma, lakini madhalimu hivi leo hapa tulipo duniani, fi dhalalin mubin, wako kwenye upotevu wazi wazi. Kila unachomwambia mtu hataki, ni kwa sababu ya udhalimu tu, sio kwa sababu labda haelewi. Dhalimu tu. Hata Firauni alikuwa anamuelewa sana Nabii Musa alayhi salam, anamuelewa. Allah anasema wadhalamu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa, walidhulumu ile miujiza iliyokuwa inakuja na habari za Allah zote, kile inapokuja na ushahidi na ushahidi, aya ziko wazi, dhalamu biha, wakafanya dhulma tu ya kiburi tu, sio kama hawaelewi. Wastaiqanatha anfusuhum, zilikuwa zina yakini ya miujiza ile nafsi zao kuona hiki ni kweli kinatoka kwa Mungu, lakini wakapinga dhulman, kwa dhulma tu, wa uluwa na kiburi. Kwa hiyo watu huwa wanaona, na ushahidi wa kwamba Firauni alikuwa anajua siku ile roho inatoka. Sasa ndio anasema leo bwana nimeamini leo, anatangaza imani, nimeamini wale yule aliyemwamini watu wana wa Israeli wote. Anaambiwa alan, leo habari hii unaitangaza leo, mbona sio wakati wake? Roho ikishafika hapa hapo hakuna kutangaza imani tena hapo. Imani tangaza ukiwa uko mzima, sawa sawa, eh? Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Alhamdulillah.